Basi karibu katika mahubiri ya ibada ya leo. Kichwa cha somo la leo kinasema Mungu sio mwanademokrasia. Mungu sio mwanademokrasia. Nitangulia kusema kwamba sio somo la kisiasa. Ukisikia neno demokrasia unaingia kwenye siasa, hapana. Ni somo la kiroho ili kama kawaida. Na nitangulia pia kusema kwamba tulikuwa tusome sehemu ya pili ya masomo mawili mfululizo tuliyosoma wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita, yaliyokuwa yanahusu mbinu mambo ambayo shetani hataki uyafahamu, na kulikuwa kuna somo la mbadala wake neno sema mambo ambayo shetani anataka sasa uyafahamu ya kukupotosha. Hakuachi hivi hivi. Kwa hiyo alikuwa tayari sana. Kwa hiyo nikasema tusende katika somo ambalo liko tayari linalosema Mungu sio mwanademokrasia. Tuanze kwa utangulizi, twende katika injili zile, injili ya Luka mlango ule wa 13. Wakati tunatafuta Luka 13 nitakuwa naeleza tu kwamba demokrasia ni mfumo wenye kujali wingi wa vitu, wingi wa watu. Maamuzi yanakuwa ni ya wengi, wanachoamua wengi bila kujali kwamba ni sahihi au sio sahihi. Ni mfumo unaotawala kwenye mambo ya kisiasa, lakini unaotawala pia katika hata katika familia. Wanapiga ni kama wakupiga kura wengi wape. Sasa Mungu sio hivyo. Mungu kimsingi kinyume cha demokrasia huwa ni udikteta. Kimsingi Mungu ana tabia za kiudikteta. Yani akisema nataka iwe hivi, hutakiwi kuanza sasa kumuuliza kwamba mbona wengine wote hawataki, hapana. Anaweza akasema kitu ambacho kimepingana na wote bado kikatakiwa kiwe sahihi kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu sio mwanademokrasia. Lakini nitaliangalia katika muktadha wa mambo mengi yanayoenda pamoja na hizo zinazoitwa demokrasia. Sio somo la kisiasa. Inaweza kugusa misingi miwili mitatu ya mambo ya kisiasa, lakini ni somo la kiroho kama kawaida. Ne? Tusome Luka 13, Biblia inasema mstari ule wa 13 na 14. Luka 13 tuanzie actually tuende 23. Tuanzie 23. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze." Huu mstari unaonyesha Mungu yuko kwenye demokrasia ya wengi au kwenye demokrasia ya wachache? Ni ya wachache. Tunaona kwamba Mungu hapa hashughuliki na wengi, anashughulika na wachache. Na yule mtu aliyemuuliza ni kama alikuwa anajua. Sana sana tu alikuwa anataka kama nyongeza, lakini majibu alikuwa nayo. Kwa sababu angeuliza akasema hivi wanaoingia ni wengi au ni wachache? Lakini yeye aliacha tayari, alianza kwa kutoa jibu. Ile akaweka swali. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu hata linapokuja swala la watu wanaookolewa haangalii wingi, anaangalia uchache. Kwa hiyo tunaona kwamba sio mtu wa demokrasia. Sio nafsi yenye demokrasia. By the way niseme kwamba matendo ya mengi ya kinayoitwa ya demokrasia ndiyo chanzo cha dhambi. Yanakuwa kama ni vichocheo vya dhambi. Tutafika huko baadaye, ni utangulizi. Kanuni ya Mungu ni wachache wapi? Kanuni ya demokrasia ya dunia hii ni wengi wapi? Mungu tutaona sehemu nyingi nyingine. Twende katika kitabu cha Luka hiyo hiyo. Tulikuwa kwenye 13, turudi nyuma kidogo. Twende Luka 12. Tusome mstari wa 32. Biblia inasema, "Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme." Huu ufalme wa baba ya mbinguni. Wanapewa kundi la wengi au kundi dogo? Kundi dogo. Kundi dogo, kwa lugha nyingine hatuoni tena demokrasia ikifanyika. Sio wengi wapi. Na naweza nikasema pia misingi ya kanisa la kweli ni misingi isiyofuata demokrasia. Ni misingi isiyofuata, inafuata wajibu, kuwajibika, nani afanye nini na nini katika, lakini haifati vile vinavyoitwa demokrasia. Na ukishaona ndani ya kanisa wanaanza kufuata ile mifumo ya kiserikali inaitwa demokrasia, si kuna baraza kuu la washirika na baraza la majadiliano, vitu ujue sio la kimungu hata siku moja.
Hicho kitu hakiwahi kutokea wakati Musa anachunga kanisani, anafanya. Mungu alichagua watu wakuu, anasema mchagua wakuu wenu 70 na nini, watakuwa wanaongoza afu watakuwa wananiuliza mimi. Lakini hawaendi wakakaa chini wakajadiliana wakapiga na kura. Lakini leo hii ndivyo makanisa yanavyoenda. Lakini tuanzie kwenye wokovu mpaka sasa. Kwenye wokovu tunaona na ufalme wa mbinguni unapelekwa kwa wachache. Je, ndicho watu wanachoamini? Hapana. Ndicho makanisa yanavyoamini? Hapana. Lakini kama makanisa yanaamini, kama hayaamini, haimzuii Mungu kutenda anavyotaka. Haizuii Biblia kutimia. Haizuii hata kidogo. Nisema kwamba sio somo la kisiasa. Lengo la somo hili, lengo la somo kuu kabisa ni pamoja na kutujulisha mapenzi ya Mungu katika eneo hili. Lakini msingi kabisa au kiini kabisa cha hili somo, mtu atakayetoka na hili somo amejifunza au limetimiza makusudi ya lile somo. Na masomo sichagui mwenyewe, nalete watu nawaambia ni kweli. Ningechagua mwenyewe ningeleta masomo ya duniani. Ni kukufundisha wewe na mimi na msikilizaji utoke katika njia ya wengi iendayo upotevuni. Yaani kama ulikuwa umeshikamana na kundi kubwa lakini labda unatia mashaka kama hivi ni tuko sahihi. Ujue kwamba kabisa hauko sahihi kwa sababu kishaona umo katika kundi kubwa na msukumo mkubwa. Sehemu kubwa ya kibiblia katika maandiko mengi tutapitia na mengine tushaona ni njia inayoenda upotevuni. Kwa mfano leo ukitaka kulea watoto wako kama ambavyo wote wanawalea duniani, ujue watoto wako wako wanapotea. Ukitaka leo hii uwapeleke sio watoto wako waishi mienendo ya kidunia, waonyeshe makatuni, waonyeshe na miziki na wapeleke sio kwa wapi, ujue uko unawapoteza. Njia ya wengi kwa kawaida inaenda upotevuni linapokuja swala la kiroho. Hutapata sehemu yote ile ambayo inakwambia kwamba nifuateni wengi. Hutaipata. Unaweza ukajiangalia maisha yako labda huna marafiki wengi au ulikuwa na marafiki wakaanza kujikata. Usije ukasema sasa mbona wanaanza kuwa wachache, nilikuwa nao wengi. Hapana. Ujue unaenda kwenye njia sahihi, kwa sababu njia ya wengi inaenda upotevuni. Lengo la somo hili ni kukuongoza. Hasa msingi mkubwa ni katika wokovu, kupitia wokovu wa watu wachache. Na kama umeshaokoka, ulishalikiri jina la Yesu Kristo, huna mashaka moyoni, sina maana hutendi dhambi. Hapana, na sikufundishi pia utoke hapo katende dhambi, usishinde dhambi, lakini hata kama umeshaokolewa, umeshalikiri jina la Yesu Kristo, unajua kwa kweli mimi siamini kingine, naamini Kristo peke yake. Na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naamini neno lake. Bado somo hili litakutaka sasa mienendo yako ya kila siku, jinsi unavyoenenda maisha yetu ya mwilini ya kila siku, ya saa kwa saa, yawe pia yameelekea katika uchache uchache. Yawe katika uchache uchache. Yawe katika uchache uchache. Lakini pia tunaona mambo mengine mbali na habari za wokovu, tutaona mambo mengine mbali na maisha ya kila siku. Tutaona mifumo inayoongoza jamii, mifumo ya kijamii inayoongoza watu. Mambo mbalimbali ya jinsi watu wanavyofanya ndoa zao, watu wanaofanya harusi zao, kama vitu kama hivyo. Na sina maana kwamba ni kila kitu upingane na wengi, hapana. Ni kile ambacho kimepingana na kweli. Kwa mfano nani anaweza kaniambia kwamba ni mapenzi ya Mungu wa Kristo kufanya harusi usiku na wengi wakiwa wamevaa manguo ya nusu uchi? Ni mapenzi ya Mungu? Hapana, sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ikitokea ukajikuta unafanya harusi ya mchana na ukiwa umevaa mavazi ya kupendeza lakini ambayo hayakuonyeshi viungo, ujue utajikuta uko peke yako. Ni eneo hilo, sio wokovu, sio nini, lakini ni mifumo inayoongoza jamii. Natoa mfano, tutaenda katika vitu vingine. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba tuende katika vipengele kadhaa. Tuende katika vipengele kadhaa. Tuende katika vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza kinasema watu wachache ndio wanaookolewa. Tunaona Mungu sio mwanademokrasia, sio wa watu wengi.
Sio wa wengi wape katika vipengele vingi, twende katika kile cha kwanza cha wokovu. Nilitoa tu utangulizi pale, lakini twende katika wokovu. Twende katika, tuko kwenye Luka, twende kwenye Mathayo. Kushoto mwa Luka kuna Marko, baada ya Marko, kabla ya Marko pale kushoto zaidi kuna Mathayo. Mathayo mlango ule wa 7 mstari wa 13. Maneno yale yale yanasema, Mathayo 7:13 anasema hivi: Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao wanaoiona ni wachache. Huo wokovu ni wa wengi ni wachache? Nitangulia pia kupiga mahesabu yale. Tunasema kwamba dunia sasa hivi ina watu kama bilioni 7 kasoro, bilioni 6 na kitu mpaka sasa. Na katika hizo bilioni zote hizo za dunia, tuko tunaangalia wingi wa watu na uchache wa watu. Katika hizo bilioni 7 hizo kasoro kidogo, ni kundi ambalo unaweza kusema kwamba labda kabisa limempinga Mungu, nasema hakuna Mungu na halina habari za mbingu. Kwa kweli unaweza kukuta hawafiki milioni 500. Wakiwa wengi ni milioni 100 ambayo ni bilioni 1. Lakini zile sita zote ni zile sita, bilioni 6 katika 7 ni wengi au ni wachache?
Wengi.
Bilioni 6 katika 7 ni wengi. Zile bilioni 6 ambazo zinatengeneza Wakatoliki, zinatengeneza Waislamu, zinatengeneza Wabudha. Hapo tunaongelea bilioni na nusu na zaidi, bilioni na nusu katika hilo kundi. Kila kundi linalosema bilioni na nusu na kuendelea. Na Wabudha na Wahindu bilioni na nusu na zaidi. Hayo yote yana dini na yanasema yanamtafuta Mungu. Sasa tujiulize swali. Unajua wakati mwingine vizuri tujiulize maswali. Na hii hoja niliwahi kugusa sehemu fulani lakini ngoja tuirudie tena. Tujiulize. Yesu anakuambia watu wanaenda mbinguni ni wachache. Na wanaomtafuta Mungu ni wengi. Je, unaweza ukatoka na jibu gani katika hapo, katika hiyo hali? Wanaookolewa ni wachache sana. Na tutakuja kuona sehemu nyingine anasema ni masalia. Mabaki sio wachache kwa maana kwamba asilimia 70 hapana, ni wachache kweli. Yaani ni mabaki mabaki. Lakini wanaomtafuta Mungu wanasema wanamtafuta Mungu. Ni wengi. Sasa kwa lugha, je, tukisema kwamba wanamtafuta ndivyo sivyo, hata kama wanamtafuta wanapotea, tutakuwa tumekosea kutafakari maneno, maandiko. Kwa sababu kama wanamtafuta lakini hawaingii mbinguni, manake wanamtafuta vibaya au hawamtafuti aliye sahihi. Vyovyote vile hawaingii. Watu wanaokolewa ni wachache, hakuna jinsi. Kwa hiyo ukiwa katika kundi mojawapo katika hilo, jitafakari. Usiseme kwamba sikuwahi kusikia nilibahatisha, hapana, hapana, liko wazi. Mathayo 7:13 anasema ingieni katika mlango mwembamba. Huwezi kuwa katika kusanyiko la watu bilioni 1.5 ukasema kwamba uko kwenye mlango mwembamba. Hapana, utakuwa kwenye mlango mpana kwa sababu ni asilimia kubwa sana ya wanadamu waliko kwenye uso wa dunia. Amina.
Amen.
Kweli hakuna jinsi, yani hakuna shortcut ya maneno. Tusome kitabu cha Warumi. Kwa hiyo tunaangalia Mungu sio mwanademokrasia, Mungu sio wa wengi wape. Tuna kipengele cha kwanza, Mungu sio wa wengi wape katika habari za wokovu. Katika habari za uzima wa milele. Lakini hoja ya pili inasema okay, bado kwenye hoja ya kwanza, tuende kwenye mistari. Tuende katika kitabu cha Warumi. Warumi mlango wa 9 mpaka 27, wa 9 mstari wa 27. Warumi 9:27 anasema hivi. Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli. Mara nyingi leo hii Israeli ni watu wanaomwamini. Neno Israeli maana yake ni watu walio katika Kristo. Angalau wanaoishi waliobeba jina la Kristo. Angalau kwa leo tunasema ndo wa Kristo. Ukijumlisha na Waisraeli wenyewe walio katika Kristo. Biblia inasema sio Mwisraeli kwa jinsi ya nje bali kwa jinsi ya rohoni. Lakini hata ingekuwa unaongelea Waisraeli basi nao bado tuwachukulie wale kwa jinsi ya damu. Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli na kusema hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari. Maana ni hesabu kubwa hii. Kama mchanga wa bahari. Ni mabaki yao tu watakaookolewa. Je, hapa demokrasia imetumika au haijatumika?
Waija tu.
Tuko wote basi, jamani tukae wote. Imetumika demokrasia haijatumika? Hakuna demokrasia hapa. Mungu sio mwana demokrasia mpaka sasa. Hatumuoni kama Mungu ndo ni mwana demokrasia. Turudi katika hizi Hizi injili tuende kwenye turudi tena kwenye Luka. Luka 15 tunaongelea habari za wokovu. Luka 15 twende kwenye mstari ule wa 3 mpaka 7 anasema hivi. Luka 15 3 7 anasema 3 mpaka 7 anasema hivi. Luka 15 mlango wa 15 wa kitabu cha Luka mstari ule wa 3 mpaka wa 7 anasema hivi. Akawaambia mfano huo akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo asiyewaacha wale 99 nyikani aende akamtafute yule aliyepotea hata amuone, naye akisha kumuona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja kutubu. Unaona je, unaona kuna kondoo 99, 99 lugha ya Biblia na mmoja anawaacha wale 99 anaenda kushughulika na mmoja. Hiyo ni demokrasia hiyo? Hakuna demokrasia hapa. Kidunia, kimifumo yote ya dunia ni makosa. Lakini kimungu ni sahihi. Ndivyo ilivyo. Unaona, na hii ilikuwa ni kwa taarifa ya wokovu. Anasema mtu anayetoka anayeacha dhambi. Anayeacha dhambi kwa lugha nyingine mtu anayefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Biblia haiwezi kujipinga. Tuendelee hata na alitoa mifano ya namna hiyo mingi. Mwanamke aliyekuwa na shilingi zake 10, moja ikapotea. Anaenda anaziacha nyingine, anatafuta ile, anawasha. Hebu jiulize hayo mahesabu. Unaenda kununua mafuta labda kwa shilingi 2, unaweka kwenye kibatari. Maana ilikuwa ni mazingira kama haya. Au unanunua mshumaa labda wa shilingi 1 kwenda kutafuta shilingi yako moja. Lakini ndivyo Mungu alivyo. Mungu yuko radhi amlete Yesu Kristo avue uungu wake ateseke duniani kusudi ampate mdhambi mmoja. Yaani unatumia hela nyingi kufanya nini? Kuokoa ndogo. Lakini hizi kubwa huziangalii. Unaona kwamba haijakaa kidemokrasia kabisa. Haijakaa katika wingi wapi au wengi wapi. Sasa unasema hili somo linasema nini? Hili somo ni la kutuongoza rohoni. Hili somo ni la kutufanya tujue namna ya kusimama katika njia inayopendeza Mungu. Na ni kawaida nikiri kwamba mwanadamu tulivyoumbwa kwa kweli. Na nadhani ni sirika au hulka iliyomo katika viumbe wote hai. Kupenda kuwa sehemu ya wingi. Inaonekana ni salama. Inaonekana, lakini neno la Mungu linasema tokeni katikati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Mungu, manake toka katika wingi. Wewe unadhani kwamba niko salama katika wingi. Nikifa watanizika. Nikifa msiba wangu na kuhakikishia ukifa hata watu ambao hawakujua watakuja kwenye msiba wako na mimi pia. Mimi nimeshaenda kwenye misiba ya watu ambao hata sijui sura zao. Na wewe pia. Kwa hiyo watu wengine wanakuambia mimi siwezi nikatoka huko kwa sababu nikifa je? Kwani utakufa hata hivyo? Na una uhakika utafia katikati ya hao. Watu wanakaa kwenye makanisa yasiyo na injili, yasiyo na wokovu kwa ajili tu ya kusubiri kufa. Mungu anasema, Biblia inasema mimi ni Mungu walio hai, sio Mungu waliokufa. Mungu sio mwana demokrasia. Ukisoma katika Mathayo 18, Mathayo 18 Biblia inasema, Mathayo 18:20 anasema. Mathayo 18:20 anasema. Sema kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo pamoja nami nipo papo hapo katikati yao. Unaona kwamba hata linapokuja kusanyiko la kiimani, la kiibada, la kikanisa, anasema ikishatosha tu wakawa wawili au hata watatu, wakaongezeka, mimi nakuwa katikati yao. Na hatuone anasema kwamba mtakapokuwa wengi ndio nitakuwa katikati yenu, hapana. Tunaona kwamba ana tabia ya kwenda katika ule uchache. Ni neno la Mungu. Najua limepingana na akili zako. Siwezi nikabisha kwamba kwa kweli limepingana. Na kwa sababu limepingana pia na akili zangu, lakini lazima nizichune akili zangu zifanane na akili za Kristo. Amina. Huo ndio kweli. Huo ndio kweli. Huo ndio kweli. Na Hata ukisema uanze kutafuta sehemu ya wingi wingi huipati. Sio kusema kwamba na haiwezekani Mungu aseme anasema ingieni katika mlango mwembamba na wengi wanaenda kwenye upotevu alafu wachache wanaokolewa. Alafu useme kuna sehemu nyingine anasema wengi ndio wanaokolewa. Huwezi kuikuta, itakuwa Biblia ajabu. Kwa hiyo akishasema wanaokolewa ni wachache, ujue hakuna sehemu nyingine anasema wanaokolewa ndio wengi. Kwa mfano kuna sehemu anasema kwenye Ufunuo mlango wa 7 pale anasema nami nikaona mkutano mkubwa wa idadi sio hesabika ikitokeza mbinguni. Ndio watu wanaofika mbinguni ukitafuta jumla ya idadi itakuwa ni kubwa kwa sababu watu waliokuwepo miaka 6,000 nyuma wote waliomkiri Mungu, waliomkiri Kristo wote watatokeza mbinguni. Lakini ukitafuta idadi yao hiyo sehemu yao katikati ya wanadamu waliokuwepo juu ya uso wa dunia, hao waliokuwa kwenye uso wa dunia watakuwa ni matrilioni ya binadamu. Lakini idadi ya mbinguni ni 10,000 mara 10,000, sio kubwa sana. Lakini ukitafuta 10,000 mara 10,000 ni milioni kama 100, sio namba ndogo, ila ni ndogo kulinganisha na watu waliopotea. Kwa hiyo bado hilo andiko la kusema mbona anasema kwenye Ufunuo anaonekana wengi, ndio haijapingana na hoja ya Mungu kwamba wanaokolewa ni wachache. Amina. Tuwe wote katika kuelewa. Mtu ane katika kitabu cha Agano la Kale cha Waamuzi. Waamuzi mlango ule wa 7, tutasoma mstari wa 2 mpaka wa 4. Waamuzi tusome 2 mpaka 4 alafu twende Waamuzi 7 2 mpaka 4 twende mpaka tutaenda mstari pia wa 7. Kitabu cha Waamuzi ni baada ya Yoshua pale, na kitabu kinaitwa cha Waamuzi kina sura nyingi nyingi kikubwa kubwa. Mlango wa 7 tuone tabia ya Mungu. Mstari ule wa 2 mpaka wa 4 anasema hivi. Bwana akamwambia Gideon, watu hawa walio pamoja na wewe ni wengi mno, hata nikawatie Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa nenda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Twende kwenye mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema Bwana akamwambia Gideon, kwa watu hawa 300 walio yaramba maji nitawaokoa nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako, lakini watu hawa wote wengine na waende zao kila mtu mahali pake. Kuna vita, kuna leo hii vita, kuna vita vya kiroho. Leo hii tuna jukumu la kuhubiri injili. Mungu anasema ombeni Bwana wa mavuno alete watendakazi wengi. Kulikuwa kuna watu wanatakiwa wapigane na Wamidiani. Wamidiani wanasema walikuwa ni kama jeshi, ilikuwa ni kama hii ni sura ndefu, nenda kasome sura yote ya 7. Walikuwa ni wengi zaidi kuliko wana wa Israeli. Walikuwa wengi sana. Sasa wana wa Israeli wako 30,000, hao wengine wako kama malaki. Gideon ndio kiongozi. Akawa anaogopa kubwa na watu anasema sasa laki 30,000 na watu twende kwa malaki, kweli malaki yote tutayaweza. Mungu akasema Gideon, hao watu 30,000 ni wengi. Inabidi wapungue. Sifanyi kazi na jumuiya mimi, nafanya kazi na watu wachache. Nenda sasa kawaambie wanaoogopa wote ambao mimi siwezi nikapeleka injili naogopa. Nitafanya nini? Anasema wasio na uwezo wa kupeleka injili waambie wasiende, wabaki nyumbani. Kama ni Jumamosi wapumzike. Waambie. Hiyo inatokea hata hapo. Wakajikata 20,000 wabaki 10,000. Hapa sikupata muda wa kuendelea. Mungu akasema hapana, bado 10,000 ni kubwa. Hebu fanya utaratibu. Waambie watu waingie kwenye maji walambe lambe. Watakaopiga magoti usiwapokee. Watakao lamba kama, yani wakaingia wakanywa na mikono hapana. Watakao lamba kama maji, yani kuonyesha kwamba ana stamina.
Kama mbwa.
Kama mbwa. Hao ndio utafanya nini? Utakaoenda nao. Wakawa 300 tu. Sasa wewe jiulize, walikuwa 30,000 hawatoshi. Mungu anasema hapana, hawa watu ni wengi. Je, hapo Mungu kaenda kidemokrasia au kaenda kinyume na demokrasia?
Kinyume kabisa.
Kabisa kabisa kinyume na demokrasia. Maana Mungu anasema Watu watatu wenye uwezo wa kupeleka injili wanaweza kufanya kazi yangu kubwa kuliko kusanyiko la watu 30,000 wanaolala wanakesha na kupiga na kuharibu. Na ishatokea hapa. Watu tuliowapa injili ni wengi labda kuliko kanisa lolote katika uchache wetu. Sasa ndio kanuni ya Mungu. Ndio kanuni ya Mungu. Mungu anasema mimi hawa watu wengine siwataki, siwezi kufanya kazi nao. Je, Mungu ni mbaguzi? Hapana. Yeyote anayetaka kuja kwa Yesu Kristo anasema njoni kwangu ninyi yote. Na ni mapenzi ya Mungu wote waende, lakini akishaona hawaendi, haanzi sasa kusema jamani, ngoja tubadilishe sheria ili kusudi na hawa wasiotaka. Hapana. Anasema wasiotaka watulie huko huko. Ndio kanuni ya Mungu. Hatuoni demokrasia katika utendaji wa Mungu katika hii ni taswira ya wokovu. Lakini tunaweza Kwa mfano, ngoja niulize swali. Kuna watu wanajiita Wakristo. Madhehebu makubwa makubwa ya watu unakuta bilioni kama 2. Sasa Mungu anasema wanaookolewa ni wachache. Lakini wanaomtafuta ni wengi. Waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Ndio kanuni ya Mungu. Hiyo nayo ni kanuni sikuleta huo, lakini hiyo nayo ni nini? Sio demokrasia. Sasa katika madhehebu ya makubwa sijui Waluteri, Mikatoliki, ukiwauliza neno wokovu anakuambia hakuna uokovu duniani. Sawa. Sasa mtu anapinga anasema hakuna wokovu. Huyu Mungu atafanya unampa wokovu wa nini wakati anaukataa? Utampa wa nini? Utampa anachokitaka. Utampa anachokitaka kwa sababu hautaki. Sasa utampa wa nini wakati hautaki? Hivi mtu unampa unamlazimisha kitu mtu ambaye hataki? Hapana. Kama wameamua na unawauliza wamelipata wapi, halimo kwenye hii Biblia. Mungu anasema wanaokolewa na chache, anasema jitahidini kuingia. Sasa hapa sema jitahidini kuingia, maana yake anasema msubiri kufa. Yesu watu wanasema je, wanaokolewa na wachache? Yesu anasema ingieni katika mlango ule mwembamba. Hapa anaongea na watu walio hai au waliokufa. Walio hai. Hao ndio wanaoingia kwenye wokovu. Anakuambia hapana, duniani hakuna wokovu, tutaukuta mbinguni baada ya kufa. Hapana. Ni ukosefu wa uelewa. Na sio ukosefu wa uelewa kwa bahati mbaya, kwa sababu kama angeambiwa angeelewa. Sasa tunaweza kukaa humo muda mrefu, mwingine tuhamie kipengele cha pili. Mungu hajali amani, anajali haki yake. Hem, sikiza hicho kipengele cha pili. Tumeona Mungu sio mwana demokrasia na hasa katika wokovu. Lakini anakuja kwenye kipengele kingine kwamba Mungu hajali amani, anachojali ni haki yake. Sasa unaweza kusema sasa linaingiaje katika demokrasia? Miongoni mwa vitu vilivyokaa kidemokrasia vya wingi wapi? Ni pamoja na kutafuta amani ya watu wote. Tuwe na amani katikati ya Wakristo wote. Tuitengeneze dunia iwe mahali pa amani. Kuna amani ya baraza la usalama. Hivyo ni vitu, hivyo ni vichocheo, hivyo ni kama matairi ya gari la demokrasia. Ni linaenda na mambo ya amani, linaenda na amani na haki za wana haki, tutaona na haki za binadamu. Hivyo ndivyo ndio matairi na steering la gari la demokrasia ya dunia hii. Amina, tuko wote. Na mara nyingi inakuwa unaweza kuona ni kitu cha kisiasa, lakini unakuta kina haribu sana imani kuliko hata mambo ya kisiasa. Hem, tuende katika kitabu cha Luka. Luka mlango ule wa 12 twende 49. Kwa ajili ya muda tutaenda haraka kweli kweli. Tumeona kwamba amani ni kipengele cha demokrasia. Sasa Mungu asivyojali demokrasia hajali na kitu kinachoitwa amani. Sasa unaona kwamba Mungu sio mwana demokrasia, kama haijali demokrasia angejali vitu vilivyoshikana naye. Huwezi ukaniambia kwamba demokrasia haiendani pamoja na vitu vinaitwa amani. Hivyo ndivyo vikolezo vyake kimsingi, hivyo ndivyo vipengele vyake vikuu. Mstari ule wa 49 nasema nimekuja kutupa moto duniani, Luka 12:49. Nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha kuwashwa ni nini nitakalo zaidi? Lakini na ubatizo. Twende mstari wa 51 sema, je, mwadhani kwanza nakwambia nimekuja kutupa moto duniani. Hilo sio uwezo kuniambia kwamba amekuja kuleta vitu vizuri duniani. Okay, unaweza kuniambia moto ni zana au ni kitu kinachotumika kwa ajili ya maendeleo na ni sawa, lakini katika muktadha wa neno la Kristo hapa analimaanisha kwamba ni kuleta kitu chenye kuleta vurugu, chenye kuleta maumivu.
Anasema, je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Na waambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa hiyo ikitokea na makanisa yanacheza hii ngoma. Makanisa yanakuambia tuko katika tunashirikiana, tuko kwenye ngoma, tunacheza mdundo wa amani. Wanacheza mdundo ambao sio wa Kristo. Wanacheza mchezo, wanacheza mdundo au ngoma au mziki kama walivyozoea wanadamu ambao sio wa Kristo. Anasema msidhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani, la, bali nimekuja kuleta mafarakano. Huyu sio mwana demokrasia. Kwa hiyo Mungu anataka dunia iliyo na mafarakano lakini yenye kujali haki yake. Dunia inataka sehemu ambayo ina amani isiyojali mambo ya Mungu. Yesu anasema mimi nataka sehemu ambapo hakuna amani lakini penye kujali haki yangu, penye kujali neno lako. Na wote tunakubaliana kwamba mtu anapokuwa hayumo katika amani sana. Daudi aliwatuma wale, ukisoma kwenye mlango wa 25 wa Samueli wa kwanza, Daudi aliwatuma wale watu waende kwa Nabali. Anasema nendeni kwa huyu anayekaa katika amani, huyu mwambieni kwamba tulikuwa tunalinda kondoo wake na mifugo yake. Huyu anayekaa kwenye amani, amani. Mtu mjinga. Leo dunia inataka kukaa katika kitu kinaitwa amani, lakini Yesu anasema mimi sikuja kuleta amani. Najua hii amani itawapeleka kuzimu. Sasa unaweza kuniambia kwamba je, tunahubiri kwamba kusiwe na amani? Hapana. Mungu anataka tuwe na amani, lakini sio ile amani inayoharibu, inayounganisha watu dhidi ya kweli ya Mungu, inayoharibu utumishi katika Mungu. Mungu anataka, yani anataka kwanza tuwe na haki ya Mungu, alafu baada yake tupate na amani. Na mimi ukiniuliza ukasema okay, chagua. Tuwe na amani bila haki ya Mungu au tuwe na haki ya Mungu bila amani au tuwe na haki ya Mungu na amani. Nitaanza na haki ya Mungu na amani kwa pamoja. Na Mungu ndicho anachochagua. Lakini mara nyingi havitokei. Utakuta ukiwa na amani unakuwa huna haki ya Mungu, huna kweli ya Mungu, huna Kristo, humuhitaji Mungu, unajitosheleza. Lakini kwa wacha Mungu waliokuwa, labda wamesikia neno la Mungu kama hapa tulipo. Unaenda unatimiza kwanza haki ya Mungu, unatimiza mapenzi ya Mungu, alafu anakuletea na amani. Vyote kwa pamoja. Lakini mara nyingi vinapishana. Vikisha pishana chagua kimoja ni kukosa amani na kuwa na haki ya Mungu. Anasema kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu, wafarakana baba mwanae na mwana na babaye, mama kwa binti na binti kwa mamaye, mkwe na mkwe mtu na mkwe na mke na mkwe na mkwe mtu. Unaona kwamba hii sio falsafa ya dunia, lakini ni falsafa ya Kristo. Nani ananielewa? Inaeleweka nadhani. Inaeleweka. Sio falsafa ya dunia hiyo. Yaani kwa Kristo ikitokea ndani ya nyumba moja watu wametofautiana kwa sababu ya Kristo, Mungu anasema na iwe hivyo. Sina tatizo. Je, kama ni ndani ya nyumba si zaidi sana kwenye dunia nzima? Mimi nikitofautiana makanisa yote kwa ajili ya Kristo sawa? Kwa sababu Mungu anasema hata ndani ya nyumba nataka wawili dhidi ya watatu, sio kwamba mnaungana wote jamani sisi tumeshachagua kanisa letu tutakuwa tunaenda Katoliki hakuna mtoto. Anasema unaweza kumpinga hata baba yako ukiwa mtu mzima. Mpishane na baba yako na mama yako. Na mkeo na mmeo vile vile kibidi. By the way, hapa tunachoongea ni kutafuta Kristo, tuongelee kanisa moja kwa moja. Kwa mfano kama kuna kanisa linamhubiri Yesu Kristo hapa na jingine linamhubiri Yesu Kristo. Mwenza wako labda ni mmeo akakwambia sitaki uende kwenye ile kanisa nenda kwenye ile jingine, hapo ni sawa unamtii. Lakini akisema sitaki uingie kwenye kanisa nenda labda msikitini, hapo humtii hata kidogo. Utamtii anapokuongoza katika kuchagua moja wapo kati Kristo yupi wa kweli. Kati ya kanisa moja na jingine yote ya Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Amos 6. Kwa hiyo Mungu tunaona kwamba anajali sana haki yake. Kwa sababu anasema watu watakuwa wamefarakana wawili kwa watatu kwa ajili ya Kristo. Anajali sana haki yake. Twende katika kitabu cha Amos. Bila kujali amani ya hawa watu.
Anasema hata kama watakuwa katika udhia na taabu na shida. Mitume wa Yesu wengi walikuwa katika udhia na taabu. Sio kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kuwapa amani. Alikuwa na uwezo wa kuwapa amani, walikuwa hawana amani. Sema tu anasema nimevunjikiwa na meli. Lazima ili kusudi kupeleka injili mpaka Rumi Italia, lazima upite bahari ya Mediterranean uvunjikiwe na meli. Mimi nataka watu wa Italia wapate injili waokolewe hata kama wewe Paulo utamaliza siku 14 bila kula. Mbona mimi nilikufa msalabani? Nilikuwa na amani gani msalabani? Yesu alikuwa na amani msalabani? Amina. Tuko wote. Amos 6 anasema, tukitoka kwenye Amos tutaelekea kwenye Yeremia. Amos 6 Biblia inasema Amos 6:1 anasema, sikiliza maneno. Jamani, naomba huu mstari uweke kwenye maisha yako. Huu mstari uweke kwenye maisha yako, wewe unayefuatia kutokea mbali. Usije ukasema mtumishi hongera umehubiri neno liishi. Kusema hongera peke yake haitoshi, utahukumiwa ndugu yangu. Sio watu wanakuwa kama Ezekiel, wanamwambia Ezekiel, wanakuja kwa Ezekiel wanalipenda neno lake lakini hawalitendi. Mungu anasema hapana Ezekiel, hawa watu wabaya. Ezekiel ngapi? 33 mstari wetu. Amos 6:1 anasema hivi: ole wao wanaostarehe katika Sayuni. Huu mstari unanena sawa sawa na dunia inavyonena. Dunia inasema tunataka sehemu dunia iwe sehemu salama ya kustarehe na kuishi. Mungu anasema ole wenu mnaostarehe. Je, na by the way nikiri kama kweli umembeba Kristo, hata kama atakupa vitu vyote hutastarehe. Anasema nitawezaje kutulia iwapo nimepewa jukumu? Mtu ambaye hajatulia maana yake hajastarehe. Ole wao wanaostarehe katika Sayuni na hao wanaokaa salama katika milima ya Samaria. Watu mashuhuri wa taifa lililo la kwanza ambao au ni watu wenye nguvu. Mara nyingi nguvu inakuja na starehe. Lakini wenye vyeo. Lakini taifa ambalo ni kama lenye nguvu kama kina mataifa ya Kimarekani kama. Na hata mataifa yetu ya Kiafrika sio kusema kwamba ni madhaifu, ni yana nguvu zake. Kama Tanzania ina nguvu. Vile vile nguvu zake. Nasema ole wenu nyinyi mnaokaa salama, taifa lenye misingi imara, lenye katiba ya nguvu ya kuleta amani na nini. Mungu anasema mimi siko huko. Mstari wa 3 na 4 anasema hivi. 3 na 4 anasema hivi. Ninyi mnao iweka mbali siku hiyo mbaya na kuileta karibu kao la udhalimu. Ninyi mnao lala juu ya vitanda vya pembe na kujinyosha juu ya masemedali yenu. Ninyi mnao kula wanakondoo wa kundi na ndama waliomo zizini. Hawa ni watu ambao wamefika kwa kweli, yani mambo yao yako vizuri. Wanalala, wanajinyosha, wanafanya nini. Hicho ndicho wanachofundishwa kwenye makanisa leo. Kwenda mambo yakakunyokea, ukawa ukiingia kwenye nyumba ukute makochi yote mapya mazuri, umejinyosha na nini, huna shida yote. Mungu anasema ole wenu. Sasa tumwamini nani? Tumwamini nabii na mtume na makanisa yao, tumwamini Amos, Biblia, neno la Mungu. Neno la Mungu. Mungu akikuletea hivyo katikati, anaweza akakupa hivyo vyote ukapumzika, lakini moyoni utajikuta kwamba unatamani mimi hapa ndivyo nilivyo. Paulo anasema nina maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Na haikuwa kwa ajili tu ya tabu zake, anasema tabu mimi hazinipi shida. Ni watu hawa, ni hili taifa, ni watu hawa wasio wanaoabudu, wanaabudu Yesu mwingine, injili nyingine, wanaabudu vitu, wanaabudu baraka, wanaabudu miujiza, wanaabudu nani kutoka Nigeria si nini uchawi na nini unapelekwa makanisani, wanaabudu mitume wao na manabii, wanaenda mpaka wanawalamba viatu. Kwa makanisa huko hivyo. Yaani hata kwambia akukanyage, akutemee mate. Usimetemewa mate na nabii, sio Kristo huyu. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia mlango ule wa 28, muda umeenda, lakini nadhani itabidi hivi vipengele tutakuwa tumemaliza. Yes.
Yeremia 28, sikiliza maneno ya Mungu. Yeremia 20. Mungu sio mwana demokrasia katika vipengele vingi, kimoja wapo ndio hicho. Mungu hajali sana amani ambayo ndio kikolezo cha demokrasia. Mungu kukitokea vita lakini humo ndo watu wakamwabudu, anasema na iwe hivyo. Je, wakiwa na amani afu wakamwabudu anasema na bora zaidi. Yeremia 28 anasema hivi. Some ule mstari wa 8 na wa 9 anasema. Manabii waliokuwako kabla ya zamani zangu na zamani zako. Hapa ni manabii wawili wanaongea. Nabii wa Mungu wa kweli Yeremia anamwambia nabii wa uongo Hanania. Yeremia anamwambia Hanania. Anamwambia manabii waliokuwako kabla ya zamani zangu na zamani zako walitabiri juu ya nchi nyingi na juu ya falme kubwa habari za vita na mabaya na tauni. Hivyo ni vitu vya amani za demokrasia ndio Mungu alikuwa anavisema vinatokea. Ni kinyume. Mstari wa 9 anasema nabii atabirie habari za amani. Ukasikia kuna nabii anakuambia anatabiri amani. Neno la nabii huyo litakapotokea ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana kamtuma kweli kweli. Anataka kuambia kwamba Bwana hatumi watu kwenda kutabiri amani. Sicho alichofanya kwa Yeremia, sio afanya kwa nabii yote, hata kwa kina Musa. Kama Mungu alikuwa anataka wapite amani, asingewapitisha jangwani. Unajua jangwani ni wapi? Hakuna mti, hakuna nini, jua. Unamtegemea Mungu. Unategemea kivuli cha Mungu, unategemea wingu. Nani amesikia huu mstari? Ni ufafanue au unaeleweka? Kama mnaeleweka basi, kwa sababu nikianza kufafanua na mistari mingi mingine. Twende katika Yeremia, tulikuwa kwenye 28, twende kwenye 14. Biblia inasema hivi. Mstari wa 14 anasema, ndipo Bwana akaniambia, Yeremia 14 10, tuanze 13 14 anasema, ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama manabii huwaambia hamtauona upanga wala hakutakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa. Sicho wanachohubiri manabii wa leo. Ndicho wanachohubiri. Na tabiri mwaka 2020 na siku hizi baada ya corona wameacha. Wamegundua kwamba wanadanganya wazi wazi. Waliacha siku hizi wanachagua tu siku moja wanatabiri Alhamisi yako nzuri, hata ikienda mbaya utasahau. Lakini mwaka mzima akiutabiri afu kaja umegeuka, anajua sadaka mwakani sipati. Kwa hiyo anabidi abadilishe maneno. Ndipo nikasema, ya Bwana Mungu, tazama manabii wanawaambia hamtaona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Haya maneno nimetamka mimi. Na ilikuwa ni nyakati ambazo kuna watu bado wanamcha Mungu. Leo hii watu wamechafuka kuliko nyakati za Yeremia. Usingekutana na wavauchi, usingekutana na watu wanavaa vinguo vya ndani wanatembea barabarani. Bado Mungu anasema bana, hawa hizi amani sio za kweli, mimi sijazitabiri. Sijawatuma. Endelea kumwamini huyu nabii anayekudanganya na manabii na maamani ya uongo. Endelea. Matokeo yake ni mabaya. Kwa hiyo tumeona kwamba Mungu pia sio mwanademokrasia katika kipengele cha hizo zinazotoa amani na nini na mafanikio si na vitu gani. Mungu atatupa mafanikio lakini atachanganya na utumishi, atachanganya na majukumu. Hoja inayofuata inasema Mungu sio mwanaharakati wa haki za binadamu. Miongoni mwa vikolezo vya demokrasia ni wanaharakati. Jamani, naongea lugha peke yangu tunaelewana. Nadhani mnakaa kwenye mitandao mnaelewa haya mambo. Wanaharakati, sijui harakati haki za wanyama, haki za watoto, hizo ndo wanaharakati, haki sijui za kisiasa, haki ya kuna na haki nyingine inaitwa haki za kukusanyika, haki za kusema, haki za vyombo vya habari, haki za wanawake, haki sijui za walemavu, hivyo vitu vyote, hizo haki zote. Hivyo vitu ndio, hiyo ndio demokrasia ya wengi.
Mungu anasema hiyo nayo sio ya kwangu, ni ya dunia. Na ukishasikia kitu kimekolezwa duniani, ujue kwa Mungu hakina nafasi. Biblia inasema katika Luka 15 16:15 anasema jambo lolote lililotukuka katikati ya wanadamu ni machukizo kwa Mungu. Leo hii dunia nzima inataka kuwa dunia ya demokrasia na mambo yake yote. Ni machukizo kwa Mungu. Mungu sio mwanaharakati wala wa haki za binadamu. Hem, tusome kutoka katika vitabu kadhaa kadhaa. Tuanze na Mithali. Tutoka kwenye Mithali tuingia sehemu kadhaa kadhaa, tumalizia na Agano Jipya tutakuwa tumefunga. Tuanzie na Mithali mlango ule wa 23:13, twende haraka. Mithali 23:13. Jamani, ukisikia neno la Mungu linanenwa, hebu lifungulie nafasi. Inawezekana ukawa sio rahisi sana kuliishi moja kwa moja, lakini wewe lipe nafasi kwa kiasi cha 23:13 Biblia inasema hivi. 23:13. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Leo hii kwenye demokrasia ya dunia hii ni pamoja na watoto kutokuchapwa. Haki za watoto na harakati dhidi ya wote. Nani ambaye hajawahi kuwa mtoto katika wakubwa mlioko hapa? Wote wamekuwa watoto. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba wanaonewa hawa, kwa sababu kila mtoto amepitia hiyo hatua na naye kuna siku atakuwa ni mtu mzima ana watoto. Sasa dunia inakwambia kwamba watoto, haki ya watoto wasichapwe, sijui, na wanatafuta wasomi fulani wanakuambia wataalamu wa saikolojia na wengine sijui wa psychiatry, sijui utaumiza hisia zake na nini. Biblia inasema hapana, usimnyime mtoto mapigo. Sehemu nyingine inasema yeye asiyetumia fimbo yake kwa mtoto wake humchukia. Wewe unamnyima fimbo, anakuja kuangukia gerezani. Sasa ipi atakuwa imekuwa nzuri? Asiyefunzwa na wazazi, funzwa na ulimwengu. Na funzo la dunia ni kubaya sana. Aya, unaweza ukamwacha akawa anaharibika, akaenda shule hasomi na nini. Anamaliza shule anaanza kuwa omba omba, maisha yanamshinda. Je, ungemwekea mkazo ukamfundisha ukahakikisha kwamba ile elimu bure ya serikali ya Tanzania angeipata na yeye akatoka na kitu kwa vifimbo na kwa kumuumiza, wakati mwingine asubuhi anaamka kwenye baridi na mvua na nini, lakini baadaye anakuja anapata kitu fulani. Lakini leo ni kuachwa, asimguse, na anajenga kiburi, na akishakosa nidhamu hata hiyo elimu hawezi kaipata, anaharibika. Leo watoto wa Tanzania wanaoharibika, wanaokufa njaa, wanaofanya nini ni wengi vile. Kwa hiyo ni vitu tunaona kwamba Mungu hana sio mwanaharakati wa haki za watoto. Tuende katika kitabu cha Mithali mlango wa 29:19. Mithali tulikuwa 23 mwishoni mwa Mithali mstari mlango wa 29 anasema 29:19 anasema hivi. 29:19 anasema hivi. Haitoshi mtumishi kuonywa kwa maneno, maana ajapofahamu hata itika. Mungu anasema ukama mtumishi wako, labda mwajiri una kampuni, labda unafanya nini, kule kila siku unakuwa unamwambia kwa maneno haitoshi, chukua hatua. Mkate mshahara. Sasa hiyo ukichunguza imekaakaa kinyume na haki za waajiriwa na wafanyakazi. Ndio sio? Anasema haitoshi nani? Haitoshi kumwacha tu kwa maneno maneno na kusema kwamba nisije kaumiza fikra zake na nini, hapana. Anasema hapana. Tunamwona Mungu ambaye anaenda kijeshi jeshi kidogo hapa. Hivi Mungu alimpeleka Paulo kijeshi jeshi au alimpeleka nje? Haikuwa mfumo wa kijeshi. Walitembea kijeshi jeshi na Paulo. Usishangae mimi na wewe akatupeleka kijeshi jeshi. Anatupenda kuliko chochote kile kinachoweza kupenda wewe. Mungu anakupenda kuliko mzazi wako anavyokupenda. Taarifa hiyo. Lakini anaweza kupeleka katika wakati mwingine anasema ole wako unayelala bure, unayepumzika. Amka. Amka ule safari bado ndefu. Aliambiwa Elia. Hata kina Petro alipokuwa analala anasema lakini nyie bado mnalala tu. Amkeni, kesheni angalau hata lisali moja. Wakati mwingine tu watoto wetu wafundishe kusali. Hata kama alikuwa analala, labda mko mimi wakati mwingine tunagombana huko unahubiri neno usiku, mtoto yuko amelala eti mumwache na nini. Mtoto anaweza kulala ni mchanga, mdogo, miaka 2, 3, 4.
Lakini kuanzia 4 kwenda juu mtoto anatakiwa aanze kuwa macho asikie neno la Mungu. Oh. Ndivyo Mungu anavyonena. Tumesoma Mithali, twende katika kitabu cha Walawi tukitoka pale. No, Mithali turudi kwenye Isaya kabla hatuenda mbali. Maana tuko karibu na Isaya, kwa hiyo tukienda mwanzoni kabisa tutakuwa tumeenda mbali. Turudi kwenye Isaya kwanza. Isaya 3:16. Isaya 3:16 Biblia inasema hivi. Mungu sio mwana demokrasia, sio mwana harakati, vitu ambavyo ndio demokrasia yenyewe hiyo. Mungu sio mwana harakati. Leo ni zamu ya hawa. Leo Mungu sio Mungu wa 50 kwa 50 by the way. Hiyo kanuni ya Mungu haipo. 50 50 ni ya dunia. Kuna watu kwa hapa majukumu, kuna wengine anasema majukumu yenu ni mengine. Kila mtu anakaa kwenye zamu yake. Isaya 3:16 Biblia inasema hivi. Haijakaa kisia hii haijakaa. Bwana akasema tena. 3:12 samani sio 16. 3:12 anasema hivi. Katika habari za watu wangu watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu wa kuongozao wa kukosesha waiharibu njia ya mapito yako. Mungu hajapendezwa na wanawake wanaowatawala. Sio hiyo ni demokrasia hiyo. Lakini kwa Mungu sio. Kwa Mungu sio. Hatuoni kwamba analeta demokrasia ya haki za watoto humo. Leo hii sijui lazima kuwe na bunge la watoto. Sijui lazima kuwe na asilimia ngapi za vijana miaka 20 waingie bungeni. Sio utaratibu wa kimungu. Okay, kidunia inaweza kapendeza kwa macho ya wanadamu, lakini kwa Mungu haiko hivyo. Na hii tutaiona kwa sababu tumeigusa hii, tuiguse pamoja na vitabu vya Agano Jipya. Anaposema hivi, tuende katika Wakorintho wa kwanza 14. Wakorintho wa kwanza 14. Mungu sio mwanademokrasia wa haki za makundi kwamba hili kundi si hili na haki ya kufanya hivi. Hapana, Mungu ametupa haki kulingana na maeneo aliyotupa na maumbile aliyotupa na maelekezo aliyotupa. Kitu kisha Mungu akishakiweka kwenye neno lake akasema hiki sikitaki, hata kama kwa macho ya nyama, hata kama kwa mifumo na silika za kidunia kinavutia, bado kimepingana na Mungu, basi tutakiacha. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule 14 mstari ule wa mwisho mwisho pale anasema mlango wa 30 mstari wa 34 anasema hivi: wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii. Hapo huoni hii imepingana na demokrasia ya dunia hii. Je, Mungu hakuwaumba? Ameomba. Je, Mungu hawapendi? Anawapenda. Mimi nadhani Mungu anawapenda wanawake kuliko wanaume. Kwa sababu kweli kabisa kwa jinsi ya majukumu alivyowagawanya unakuta mwanaume yuko kwenye hatari zaidi kuliko mwanamke. Nani ananielewa? Kweli kabisa. Lakini anasema ninapokuja swala la kanisani wakati wa kuhubiri, na kwa sababu naeleza okay, tuisome pamoja na Timotheo. Timotheo ni mawili, unachagua kuamini Biblia au unachagua kuamini dunia. Lakini kama ni Biblia, hii ndio Biblia inachosema. Nakwambia mimi naamini vile vitu ambavyo vinaeleweka tu, vile ambavyo nahisi sio sawa siviamini. Hao ndio Wakristo wanavyoenenda. Lakini tusiwe Wakristo wa namna hiyo, kwa sababu huko ni kimsingi ni kumkufuru Mungu, kwamba Mungu haweza kasema kitu chenye yani unachagua vitu. Watu wanapenda kuichagua kuamini Biblia pale inaposema vitu vinavyowafurahisha au vinavyofanana na fikra zao au vinavyoendana na mifumo iliyopo ya dunia. Vikisha pishana anasema hapana, hicho sitaki. Hapana, huko ni kumpungukia Mungu, na yeye tukimpungukia Mungu, Mungu naye anatupungukia. Na atatupungukia vibaya kimsingi. Haya, sina maneno mengine ya kusema zaidi haya. Mimi nasema katika Timotheo, niliunganisha na hilo Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili anasema mstari wa 12. Mstari wa 12 anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume. Hapo hatuoni demokrasia hata kidogo. Hatuioni, hatuoni. Je, tufate hii demokrasia inayovutia macho ya wanadamu wote au tufate ya Mungu? Mimi naona tufate ya Mungu.
Wazi wazi. Kwa tuone kwamba Mungu sio wa demokrasia hizi, sio mwanaharakati wa haki za makundi makundi yale. Mtu angalie, tumeshaona haki za watoto, haki sijui za nini. Twende kuna kitu kingine kinaitwa haki, twende katika kitabu cha Walawi. Demokrasia inakuja na vitu vinaitwa Walawi mlango ule wa 21, tutakuwa tunakaribia kufunga sasa. Na tumejifunza utakaojifunza somo kama hili kirahisi. Tutajifunza. Walawi 21 Biblia inasema mstari ule wa 16 tusome na 21 tusome na 22. Tusome 16 21 22. Walawi 16 Walawi 21 samahani. 16 na 21 na 22. 16 kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni umwambie, mtu awaye yote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusogeza chakula cha Bwana cha Mungu wake. Huo ni mstari wa 16. Mstari ule wa 21. Mtu awaye yote wa kizazi cha Haruni, kuhani aliye na kilema asikaribie kusogeza sadaka za Bwana kwa njia ya moto. Ana kilema huyo asikaribie kusogeza chakula cha Mungu wake. Twende mstari wa 22. Atakula chakula cha Mungu wake katika hicho kilicho kitakatifu sana na hicho kilicho kitakatifu, lakini hataingia ndani ya pazia wala asikaribie madhabahu kwa sababu ana kilema. Huyu mtu unaona kwamba leo hii dunia inakwambia kwamba lazima kuna haki za walemavu. Huwezi kumzuia kwenda kufanya kitu fulani ni lazima na kila kitu ana haki. Hakijakaa. Mungu hajasema hivyo. Mungu anasema okay, kula atakula anafanya nini? Lakini kuna vitu ambavyo kwa sababu ulemavu wake simruhusu. Leo hii anakuambia lazima tuhakikishe kwamba walemavu wanapata okay. Leo hii mimi kesho naweza nikawa mlemavu. Nani hujafa uyombika, kuna methali ya Kiswahili ya duniani. Lakini Mungu anasema mimi hawa walemavu ninawajua na anawapenda kuliko wakati mwingine kuliko anawapenda mtu mzima. Kimwili anawajali zaidi. Lakini kuna vitu amewapa ruhusa na ambavyo hajawapa ruhusa. Lakini dunia leo nakwambia tunatafuta haki za walemavu kwa kila kitu. Sio sahihi. Kuna vitu ambavyo vya kufanya. Leo hii unakuta jiulize, unapo uende hospitali kutibiwa, ukutane na mtu anasaidiwa na mkono mmoja, mwingine ndio daktari anayekutibu. Wewe mwenyewe utasikia kama unaugua ugua. Leo hii kuna mvutano mkubwa, ni ulemavu kiasi gani uruhusiwe mtu kuwa daktari, kwa sababu utakuwa una daktari kwanza afya yako mwenyewe ndio inatakiwa imwambukize yule mwingine. Lakini anakuambia tutakuwa tumewabagua. Lazima tuhakikishe kwamba hata maadamu tu anataka. Ana Mungu anasema kuna vitu vya kufanya na ambavyo sio vya kufanya, na mimi hao walemavu nawajua mimi na nitawapa chakula. Lakini sio hatuoni demokrasia ya dunia hii ya haki za kundi si la walemavu. Amina. Tuende katika mlango mstari wa mwisho. Tusome kutoka kitabu cha Kutoka. Tuko kwenye Walawi, kushoto kwake kuna kitabu cha Kutoka. Na huu mstari tushawahi kusoma lakini tusome tena Kutoka 13 anasema mstari ule wa 13. Kutoka 13 13. Kutoka 13 13 anasema hivi. Kutoka 13 13 anasema hivi. Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana-kondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo, na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wazao utamkomboa. Tunaona hakuna, Mungu amekataa haki za wanyama. Anasema punda ni wa kwangu. Lakini kwa sababu punda simuhitaji kwenye kazi ya utumishi kanisani, kwenye hekalu ilikuwa wanataka wale wanyama wanaoliwa, wanaweza kutolewa sadaka na dhabihu za kuteketeza na nini, kama mbuzi, kondoo, ng'ombe hasa. Sema sasa hawa nao kwa sababu ni wazaliwa wa kwanza ni wa kwangu, kisheria ina apply. Sasa ni mawili. Itabidi utafute kama wewe unamhitaji lakini ni wa kwangu na mimi simuhitaji. Ni wa kwangu lakini simuhitaji. Sasa tafuta kondoo umtoe alafu ubaki na punda wako akusaidie kufanya kazi. Wewe unamhitaji. Kama hutaki kutafuta kondoo wa kumkomboa, mvunje shingo, usimtumie, ni wa kwangu lakini mvunje, muue. Afe tu imradi. Sasa hatuoni haki ya huyu mnyama kafa kwa kosa gani? Kafa tu kwa sababu ni mnyama asiyefaa, ameumbwa na Mungu, hana kazi. Lakini leo hii ukifanya hivi unaweza kukamatwa na haki za wanyama.
Sasa usifikiri kwamba Mungu wanadamu anaweza akajifanya kwamba anapenda ni bora kuliko Mungu, lakini hapana, Mungu ni bora kuliko mwanadamu. Kwa hiyo leo tumeona kwamba Mungu sio mwana. Hii ilikuwa ni somo refu lakini nikaona niliangalia katika vipengele hivi.